Ya muraho neza nshuti za Clarisse, amahoro y'Imana abane namwe. Nk'uko mubimenyereye n'ubundi ni muri cya gikorwa cyacu Praise and Worship in Action, kuramya no guhimbaza mu bikorwa. Sasa leo mambo itapinduka kidogo, tunaenda kufanya kwa Kiswahili. Mlikuwa mnazoea kwa Kikongo, leo tutafanya kwa Kiswahili sometimes na Kiingereza. Leo nimefikiria kupigia watoto wa barabara au wenyewe wanaishi huko. Leo nimefikiria kwenda kuchangia nao chakula kwa kitu kidogo chenye niko nayo kwa ile topiki yangu ya kuabudu na kusifu kwa matendo. Hiyo ndio sasa naelekea. Mnaona vitu ni mingi hapa, nimejiandaa, kazi ni mingi sana, lakini time kidogo tu mtatuona huko chini tukikuwa tuna celebrate, tunachangia. The purpose of this is to teach them the word of God so that they can see the good things, then they can change their behavior. They can change their behavior. Okay.
Kitu nazaambia yeye, asanteni kwa leo hii. Ama aje
Bana.
bana jo. Nimeshukuru bado. Kuna wenye wamekosa hizi mmetuletea ama aje? Lakini juu mmetuletea asante, asanteni. Bana. Dira songe maneno tu hapo.
Mimi naitwa Kedira. Bana, mimi ni member wa hapa Simplicity. Hadi mimi nasema tu shukran juu ya hiyo kitu yenye mmefanya. Bana. Mungu awabariki. Bana. Siku zote tu.
Sawa sawa.
Siku zote.
Sawa.
Tuangojea hao wakuje. Kabla hawajakuja nataka kujiintroduce mimi.
Ngo bamaze kuza.
Si ndio? After kujiintroduce niwaambie mambo imenileta hapa tuongee kwa hizo, si ndio? Kiswahili yangu ni short lakini tutaelewana tu. Kwa majina naitwa Clarice. Clarice Niyibizi from Congo. I'm the mother of two children. Mama Jessie and Mama Jessica. Hao ndio watoto wangu. Ya, mimi nimeokoka, napenda Mungu. By the way, napenda Mungu sana juu amenitoa mbali. Na mimi nilikuwa kama nyinyi lakini nimetoka mbali nikakuja huku. So last time nimekuja hapa, mimi ni msanii kwa nyimbo za Mungu. Mkitaka nitawaimbia ama mkitaka wenyewe wako na simu watanifollow kwa YouTube. Naitwa Clarice TV Show. Hiyo jina ni French lakini mtashika tu, nitatoka hapa mkiwa mnashika. Ya mambo yenye nafanya ni TV show. Saa hii si mnaona nimekuja kwa show. Nimekuja kwa show. Ya mambo yenye nafanya isipo kuimba, nafanya mambo mengine nasema kusifu na kuabudu kwa matendo. Praise and worship in action. Si mara ya kwanza kutembelea watu juu nimeona kuimba tu kwangu haitoshi. Nikasema nikafikiria kingine kitu naweza fanya kinaweza gusa kwa moyo wa mtu, si ndio? Kwa uwezo wangu kidogo niko nao na share na watu, naenda kwa children's home, naangalia watu wenye hawana wiso, wenye hawana bwana, nachangia nao, ama wenye wa neighbor zangu naweza like nikikuwa na kitu like nikinunua unga, siwezi maliza unga bila kupeana. Ndio maana nimekuja hapa ile time kushoot nyimbo zangu. Hiyo ndio siku nimewaona, nikasema tu acha nifanye kitu kidogo tu, lakini tufurahie tukiwa wengi. Yeah. Hata ndio nimekuomba namba zako. Nikasema tu nitafikiria kitu chenye nitaweza fanya tu tujuane, niwajue na mimi munijue, si ndio? Ndio sasa hii siku sasa asubuhi jana nimemcall nikamkosa, lakini asubuhi nikalamkia nikamcall, nikasema kwa kitu kidogo nimefanya, mtaona ni kidogo lakini kimetoka kwa my heart. Yeah. Nimekuja na friend zangu, huyu ni friend zangu anaitwa
Naitwa Mama Esther, jina langu lenyewe ni Maranatha Amahirwe from Congo.
Pia jina yako ni
Yeah.
Nakaa Mkenya kwa sababu nimekaa huku, nimewapenda, ndio maana tumekuja kuwaona. Rafiki yangu anapenda watu na sisi tunapenda watu na tuna moyo wa kusaidia, so tumewapenda tu hivyo.
Pia sisi tumewapenda.
Ya, mwingine tumekuja naye ni mzee wangu na msichana wangu mdogo. Anataka naye ajiintroduce himself au seme jina yake.
Bwana Yesu asifiwe. Amina tena. Namshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Gaston na Mungu atatubariki pamoja na nyinyi. Amen.
Sawa, huo ndio Jessica. Jesse ameenda shule hajarudi. Ya, ndio maana tumemwacha. Sasa nataka tuombe kisha tusafu. Nimeona tuko na sister zangu pale, tutakuja tuwasafu kidogo kidogo, kisha
Hebu tuimbe kaimbo kamoja hivi kama ombi.
kaimbo kama maombi ya tuimbe kaimbo kamoja kisha tuombe kisha tusafi chakula. Bado nilikuwa nimesahau. Asanteni. Yangu niko na mimbo mingi lakini acha niimbe moja tu inasema: Mungu ni Mungu habadiliki. Mungu ni Mungu habadiliki. Alivyo leo ndivyo alivyo jana, usiku mchana, mwezi na mwaka habadiliki. Amen. Nataka niwafundishe ka chorus tuimbe sisi sote, si ndio? Haleluya, Mungu ni Mungu mkuu, anaweza yale yasiyowezekana, nguvu zake ni za ajabu, aligawanya mali ya Shamu ikawa giza. Mtashika kweli ama nishukishe voice?
Tupeleke step by step.
Tuimbe ngo.
Kalaini kamoja alafu kaingine.
Okay. Haleluya, Mungu ni Mungu mkuu, si ndio? Mungu ni Mungu mkuu, anaweza yale yasiyowezekana, si ndio? Haleluya, Mungu ni Mungu mkuu, anaweza yale yasiyowezekana, nguvu zake ni za ajabu, aligawanya bahari ya Shamu ikawachika. Nataka ule akuje acheze. Nimeona anajua kucheza. Ule.
Mchezaji.
Kama kuna undi mwingine anaweza nilapia tu. Haki si kuwa enjoy, ni kushukuru Mungu, si ndio?
Teacher.
Bro,
Ni msanii
nataka tuelewane hii kitu, si ndio? Si kwa enjoy, ni kushukuru Mungu, si ndio? Kwa sababu Mungu anatupenda. Mungu anatupenda vile ananipenda na wewe anakupenda, si ndio? Mungu hata afikiria ati napenda ule mwenye anaishi kanisani, hawezi sema ati napenda ule mwenye anaishi kwa maombi. Hapana, wasiwadanganye. Sisi sote tumeumbwa na Mungu, na Mungu sisi sote anatupenda, si ndio? Ndio maana siwa enjoy haki. Roho wangu ni juu tu nimefurahi. Ndio maana nasema haleluya, Mungu ni Mungu mkuu, si ndio? Sisi sote tunajua Mungu ni Mungu mkuu. Kuja baba, kuja tucheze. Na mwingine mwenye anasikia tunaweza rap. Si uchafu. Kwa Mungu hakuna Mungu mchafu, si ndio?
Mungu anaangalia roho.
Haleluya. Mfanye hivi mtu. Haleluya, Mungu ni Mungu mkuu, anaweza yale yasiyowezekana, nguvu zake ni za ajabu, aligawanya bahari ya Shamu ikawachika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haki Mungu ni Mungu mkuu. Mimi amenitoa mbali, si ndio? Najua na nyinyi mmetoka mbali, by the way. Hamkukuwa mnajuana, si ndio?
Mungu akatuleta pamoja.
Lakini Mungu akawaleta pamoja. Hamjui ni nini amewaletea hapa, lakini mtakijua tu. Mtaenda mkijuana, mjuane, mjue mahali mko hapa, si ndio? So acha tuombe, tuombe chakula, kisha tuombe. Tutakuwa tunakuja tukiongea, atakuja kutuongelesha, si ndio? Na mwingine ako na neno maybe la kushukuru, maybe mwenyewe ako na nyimbo anaweza imba.
Si ndio? Na kitu kingine nimekubali, tukimaliza kukula, mimi niko na saruni hapa. Mwenye hata anataka kunyolewa for free atakuja. Atakuja. For free atakuja tumunyoe pale kwa saruni yangu pale. Hapa, yes. Yes, nimejitolea hiyo. Nimejitolea hiyo. Yeah, nataka tuombe.
Kipara muhimu.
Ataimba?
Anasema atanyoa kipara muhimu.
Sawa, nataka tuombe Papa Jesse. Tushukuru Mungu tu humble atuombe. Maybe tuko na watu wengi wako na culture mingi za kuomba, lakini unaweza funga macho, unaweza angalia. It depends na hati yako venye utajisikia.
Acha tuombe. Baba, katika jina lako Mwokozi wetu tunakuamini, tunakuamuru. Katika jina lako tunakuonesha kwa kila mmoja iko hapa, upashe kumtendea mema, umubariki, umtendee maajabu yako, ili apashe kuona mkono wako, ili apashe kujua mkono wako. Baba, mkono wako upo tena unatenda. Katika jina lako Mfalme, tunakuonesha chakula hiki tunaenda kula, upashe kukibariki, ukitendee mema, kituongezee nguvu, lakini zaidi wewe utupee nguvu za kukutumikia katika jina lako Mfalme. Amen.
Sawa, sisters, mkuje maba. Simu nyinyi. Mbe stop nze.
KU.
Lakini nitawa invite nikifanya launch ya nyimbo zangu. Nitawa mkuje church.
Sawa.
Tutakuja kwa wingi.
Si niko nakula. Ngao fata Mama Jesse.
Kuna neno lenyewe linasema acha tu libaki kwa kichwa zetu, even if I to fall that words, but inaweza baki kwa kichwa yetu, ndio. Sometimes ikifika mbali utasema ti mama ametuambia hivi. Nataka tusome hii neno ya kitabu ya Yohana sura 3 16. Acha nipe Kiswahili hapo.
Ni Kiingereza ni Kiswahili.
Neno ya Yohana sura 3 16. Kwa Kiswahili nimeshindwa verse mlango wa 3 sura ya 3 mlango sura ya 3 mlango wa 16 nasemaje kwa Kiswahili? 16. Ya Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen. Hiyo neno mimi nikizaliwa nikingali mtoto tulikuwa tunasema hiyo neno kwa kichwa. Kwa Kikongo, kuko Imana yakunze abari mw'isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, si ndio? Kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Sasa kwa Kiswahili, kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, si ndio? Ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima Usipo uzima huyu kuna wengine mzima wa milele.
Wa milele.
Isipokuchangia hii chakula hivi, kuna kingine chakula tutakula huko mbinguni. Amen. Lakini kwa wale wenyewe wamemwamini, ati Mungu alimpenda mwana wake wa pekee. Imagine Mama Jesse ako na mtoto mmoja. Ni example. Ukaniambia ati Mama Jesse, huwa Jesse tunamtaka akuye akufe kwa ajili yetu. Unaweza kubali? Kuna mwenye anaweza kubali kutoa mtoto wake? Eh? Hawezi. Lakini kuna mtu mmoja ndiye Mungu anasema amemtuma mwana wake wa pekee
Kweli.
kuja kukufa juu ya yetu. Isipokuwa Mungu hatungekaa hivi, si ndio? Isipokuwa Mungu usingejuana na mwenzako. Lakini kwa sababu Mungu amemtoa mwana wake wa pekee, ndio maana tuko duniani. Kitu chenye nataka kusema, Mungu anatupenda, si ndio? Anawapenda, ananipenda. Even if ukivuruta vuruta vuruta kwa dhambi, hey, Kuna Mungu anakupenda na kuna Mungu mbinguni anakuona.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna Mungu mbinguni anatuona sisi sote, si ndio? Baadaye ukikuwa unapata chance like time, just kuja ukae kwa church, usikie tu, even if usipinduke, lakini usikie hiyo maneno kwa kichwa yako. Kuna siku moja Mungu atakutania na wewe kwa barabara, akwambie wewe kuja na kutaka, akuvurute. Utakuwa hii ni a testimony uko nayo hapa. Kuna pasta mmoja ni Mrwanda, tuliongea naye, na yeye kabla aokoke alikuwa kama nyinyi hapa. Hata nimeenda kumtafuta Rwanda, tukafanya naye interview, tukafanya naye ikiganiro, si ndio?
Congress.
Yeah.
Congress.
Yeah.
Yeah.
Venye alikuwa kama nyinyi, alikuwa analala kwa barabara, alikuwa na, lakini mnakuanga na roho mzuri by the way. Ni venye mnakuanga na roho mzuri nyinyi. Kisha Mombasa akaokoka. Akimaliza kuokoka siku hizi hata anaweza pigia watu 500 kama nyinyi. Anapiga kwa gari zake, anabeba kwa nyumba zake, anawaongelesha, anachangia nao. Hawezi sahau venye Mungu, mahali Mungu amemtoa, si ndio? Ndio maana nakwambia na wewe, juu uko hapa, kuna siku moja utatoa testimony yako kwa wengine kama wewe. Mungu siku moja atakupenda kutoa kwa hawa kwenda kutesti, kuambia wengine waokoke, si ndio? Ya Kiswahili yangu hata nimejaribu. Clap makofi, mnipigia makofi haki. Ya tuko karibu kumaliza. Hiyo neno ndio ninataka tuchangie na nyinyi. Mungu amempenda mwana wake wa pekee ili tuokoke. Juu kuna ingine uzima tutakuwa nao. Natamani sisi sote, I wish all of you to be there, si ndio? I wish everyone here, even me, even my children, even if everyone, si ndio? Kuishi hiyo uzima ingine. Mimi hata na kuanga na haja, hiyo uzima itakuwaje? Tutakuwaje? Juu anasema huko ni kunywa maziwa na nini ingine na asari. Kusema tu Hosanna, Hosanna, Hosanna. La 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 la. Nilikuwa nataka kuingia kwa Kikongo lakini ya huko mbinguni ni kuimba tu Hosanna, Hosanna, Hosanna. I wish, I wish, I wish, I wish you and me. Even me, mnaona nafanya hii kazi. Unaweza shangaa siingie mbinguni. Juu mambo ya mbinguni inashangaza. Unaweza ona siingie mbinguni, lakini mimi naamini nitaingia tu. Amen. Ya Mungu anashangaza. Wenye kwa baba kunasemanga, wenyewe wanasemanga baba baba baba, hao wote sio wataingia mbinguni, si ndio? Lakini mwenye ako na roho mzuri, mwenye ameokoka deeply, anaongea ukweli, mwenye ako na righteousness, oh haki, I think ataingia tu. Acha tuombe tu Mungu tukue na tuingie kwa hiyo nchi wenyewe wametuambia ya milele, milele na milele. Sasa tunaelekea kumaliza juu hata na masaa tunaona imeenda. Mimi ni hivyo, naitwa Mama Jessy kwa channel yangu Claris TV Show. Kwa chache yangu inaisha hapo chini ya makaa, inaitwa Assembly of God. Hapo ukiingia hapo tu utaniona hapo mbele nikiwa na nikiimba.
Hallelujah.
Yeah.
Amen.
Yeah. Acha tumalize, kama kuna mwenye anaweza shukuru, kila mmoja tu atashukuru hii kitu imekuwa, si ndio?
Yeah.
Kisha niwaache na mimi niende kwa shughuli, mtoto mwingine amekuja from school, niende kumwangalia. Haki na wapenda. Si kufanya hii juu ya channels yangu, si kufanya hizi juu muniforo. Najua hata wengi hamna simu. Nimefanya hii juu si ndio? Nimefanya hii juu hiyo roho ya moyo Mungu amenipe kuishi na watu wote amani na amani, kuishi na watu wote na amani. Haki sina pesa mingi, haki sina pesa, mi si mdosi, nafanyaga kwa kinyozi hapa hapa ndio hapo naishi.
Iko hivyo.
Yeah. Lakini juu nikikuwa na katu kadogo tu nafikiria kushare na mwingine.
Kweli.
Si hiyo roho na mimi sijui imetoka wapi.
Small yenye uko nayo nitablessiwe kwingine.
So sijui ni nani ataongea, aongelee wengine. Juu hatuwezi ongea sisi wote, si ndio bro? Hatuwezi ongea sisi wote juu ya muda.
Kweli.
Lakini nilikuwa nataka kanyimbo kamoja na nyinyi mnajua, si mimi nimewaambia. Hakuna wenyewe uko nao wenyewe wanaweza tuimbia hata imbo ya hizi zingine isipokuwa ya Mungu.
Hebu kama tuimbie ka gospel kamoja.
Oyo.
Ako na ngoma zake.
Si nitakuja tufanye ngoma moja. Ayo.
Gani?
Hata kama ni gospel
Tuimbie kamoja.
Anaweza kila kitu kwako JC, njia tena na uwezo.
Shika, shika. Kuja usimame hapa.
Mike.
Na mimi nitakunini, si ndio?
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Cheki. Anaweza kila kitu kwako JC, ndio njia tena na uwezo JC. Hakuna Mungu mwingine kama we JC. JC, JC, JC. Anaweza kila kitu kwako JC, ndio njia tena na uwezo JC. Hakuna Mungu mwingine kama we JC. JC, JC, JC. Ni neno naleta na sasa kamata simplicity. Nimesahau.
Haki, mumpigia makofi. Wewe ukuja niende kukunyoa, si ndio? Nitamunyoa. Haki amenifurahisha. Hakuna mwingine kweli? Hakuna mwingine bro. Hata isipokuwa ya Mungu. Nyimbo tu. Wasanii mwingine. Hakuna mwingine msanii kama mimi akuje tu. JC, JC. Imagine mtoto wangu anaitwa JC.
Ingine bado.
Mtanisahau mama JC. Na ule ako na nyimbo anaweza kutufanya JC. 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 Yego. JC, JC, Yego.
Ni neno naleta na sasa kamata sadaka.
Oh.
Inaendangaje?
Simumkumbushe.
Everywhere we are go, we are say simply. Everywhere we are go, we are say simply. Hey, hey, simplicity, clap your hands simply.
Simplicity.
Sawa, barikiwe sana. Hata mwingine ashukuru, si ndio? Ashukuru venye vime nini hapa. Ashukuru wengine. By the way, mimi nawashukuru. Nawashukuru sana. Kwa Kiswahili yangu nawashukuru. From my heart, my deep heart. Kuna wenyewe wameona kwangu, wenyewe wamekuja kuchukua hizo vitu. Hapa karibu. Mwenyewe atakuwa anasikia njaa. Msikuja nyinyi wote, lakini mmoja tu anaweza sikia njaa. Anaweza pitia hapo tu nimpe chakula. Juu mkikuja nyinyi wote itakuwa ngori. Lakini wenyewe wamefuatiwa ni wanani wao walikuwa kwa nyumba? Ni hao wawili. Watakuwa wanafanyizia hivi.
Atakuwa anajua mtaa.
Yeah. Nashukuru from my deep heart. I say thank you for everyone here. I wish you happy, happy to be happy every day, si ndio? Na tupendane by the way. Naona nyinyi mnapendana, tupendane, tupendane. Chenye Mungu ametuachia hapa kwa dunia. Penda mwenzako kama venye unajipenda. Hiyo ndio sheria ya kwanza. Tupendane, si ndio? Tupendane. Ukipendana na mwingine, dunia tutaishi vizuri.
Taikonka.
Yeah. Nasema asante kwa kunipea hii muda. Si rahisi kupigia watu na wapata. Si rahisi. Lakini imagine ningekuja na ile chakula ningerudi nayo. Mngesikia roho yangu venye lakini nimekuja mkanifungulia milango, mkanismairingia. Si ndio? Haki najua hamukushiba sana, lakini siku moja tu tutashiba.
Tumeshiba.
Sawa. Acha mmoja aongee, sijui ni nani, aongelee wengine kisha tuseme bye. Tuende.
Bana. Niongeleshe. Shangwe shangwe. Shangwe tena. Naji mnaongea ni kama umekunywa chai pekee. Na umekula mpaka chakula. Sawa. Mimi nimeshukuru kwa hiyo wakati yenye Mungu ametupea kwa hii kuwa kwa hii nature. Najua tukiwa kwa nature tunakuanga karibu na yeye. Ndio maana umeona ametuletea marafiki, wakatuletea chakula, ndio maana tumekula chakula. Tunashukuru njii nature yenyewe inatupenda, si ndio? Saa chenye ningesema Romans 3:16 nasemaje? For all have sinned And fall short of glorious of God. Everybody try to be righteous. No one is righteous. Sister yetu chenye amefanya hii anatufundisha siku ingine na ingine kuna kitu tutadu. Anatufundisha barabara mzuri. Hii yenye anatuserve ndio hata wewe siku ingine lazima udu kitu kama hiyo. So mi nime appreciate God kwa kutupea hii love na kupendwa pia, si kitu ya kawaida, si kila mtu anaweza wapenda. So kupendwa, tunashukuru kwa kupendwa na tumependeka.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sister wetu hapa, brother wetu wote hapa wenye wamefanya. Mungu awabariki. Na unaambiwa mkono wenye inapeana imebarikiwa kuliko yenye imechukua.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
So you are much blessed than us. See,
Samuel amekuwa pastor. Ubarikiwe.
amen. So tuna baraka zetu ndizo tumeachilia mingi. Yeah. Na tumeambia Mungu venye mnaona iko ndani yetu, siku moja itakuja ikue. Inabadilika very fast na very soon tutakuwa the changers.
Amen.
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 We'll change others. We are trying to be gracious. That is our only way and our only option. God bless you and welcome again, Simplicity. Simplicity, we love you so much.
Mnaitwa Simplicity?
Naita Simplicity. Sindio? Simplicity loves you.
Yeah, thank you.
Yeah, umetubebea, umechukua baraka zetu zote tumekuachia sasa.
Amina.
Kushiba tu hivyo, tumesikia mzuri, tumekunywa hadi chai. Wengine hawajai kunywa chai of late. Shangwe, shangwe tena siku zote nashukuru. Bless and love.
Amen.
Shangwe.
Yeah, asante sana. Simplicity sikukuwa najua hiyo jina.
Yeah.
Sijui kama kuna mwingine anaweza sema. Tumeona pastor.
Pastor wetu.
Tupigie Mungu makofi.
Amen.
Pastor wetu, hii ni kakitu tulikuwa tumefanya, naitwa Clarice.
Yeah.
Nafanyanga topic about praise and worship in action. Kuabudu na kusifu kwa matendo. Na mimi ni mwimbaji, gospel musician, lakini nikafikiria hiyo kitu haitoshi kwangu. Nikafikiria kufanya kingine kitu kinaweza furahisha watu. Naendanga kwa children's home, naendanga kwa watu wenye orphans, naendanga kwa watu wenye hawana bwana, wanaitanga wajane, yeah.
Wajane.
Hata na wajirani nashanga nao.
Kweli.
Siku moja nilikuja kushuti nyimbo yangu hapa, ilikuwa mara ya kwanza kuona. Nikaenda na hiyo roho ya kuja kuchangia nao chakula, ndio maana mmenikuta hapa. Ni mimi ni mama watoto wawili, naishi hapa juu. Nimeokoka, napenda Mungu.
Hiyo uwezo unatosha wapi?
Ni Mungu tu. Mungu ni Mungu tu. Atabaki kuwa Mungu tu. Ya, ni Mungu tu. Sijui kama kuna mwingine ako na neno kabla tu.
Unajua mapasta wanapenda kuongea sana.
Shangwe.
Ongea shangwe
Yeah. Twariye ntitwakaraba.
sana.
Umunyarwanda.
Burundi.
Urakoze cyane. Bwana sifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Nimefurahi sana sana sana. Kuna nyimbo ya nyimbo za wokovu inasema, heri kuona ndugu njiani pa kwenda mbinguni. Heri kumuona dada tukisaidiana kwa hii njia ya kwenda mbinguni na kuwaongoza wandugu zetu kwenda mbinguni.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Bible inasema mtu aliyezaliwa na Mungu huyo ndiye aliye mwana wa Mungu. Akasema aliyezaliwa na Mungu anakuwa na upendo. Asiyekuwa na upendo hakuzaliwa na Mungu, sababu Mungu ni upendo. Nashukuru dada hapa Kwa hii kazi amekuja kufanya hapa. Dada, Mungu akubariki sana. Mungu akuongezee baraka na Mungu akusapoti kwa njia zozote ili uweze na wewe kuwasapoti wengine. Hawa ni vijana wetu, ili ni kanisa letu la vijana wazuri, tena watu wenye kuwa na roho nzuri, watu wenye kuwa na akili, tena ni watu wasomi, walisoma, wanajua cha kufanya. Hata mkiangalia matendo yao pale, si mnaona daraja? Si mtapita kwa hiyo daraja vizuri?
Kabisa.
Siku hizi ilikuwa mbaya, lakini wamekwisha kuitengeneza daraja.
Wamefanya vizuri sana.
Wamama walikuwa waenda kitetemeka hivi, wako wanatembea vizuri vizuri. Hiyo si ni matendo mema? Pumbafu anaweza kutenda mambo kama hayo? Hawezi. Lakini matendo yenyewe yanaonesha hali ya binadamu, kama vile matendo ya dada inaonesha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Amen.
Hapa najua wakati ingine ijayo mtakuwa mkitembelea hapa, si mara moja, labda kila wiki. Sababu tunahitaji hapa kufanya kanisa ya hawa wa vijana, na vision yetu inataka ndani ya hawa mnaona hapa kuwe pasta mwenye ataongoza, na kuwe waashazi wenyewe watakuwa hapa, na kuwe waimbaji wenyewe watakuwa hapa, na iwe kanisa yao.
Wakuwe mapasta. Niliongea hivi.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akuja akae katikati yao. Hiyo kukaa katikati yao, tuko tunaomba support kwa watu, si wa missionary wazungu, si ni watu weusi nao ni wa missionary wetu. Tuko na watu wenye kuwa Amerika, wenye kuwa Australia, wenye kuwa wapi, hao ni hao tunaambia kama unafanya kazi saidia, afadhali tununue tente ya watu 100 au 50, wawe tunafanya hiyo baraza kila jioni. Watu wakija wapate wakati mahali pa kuwapokelea. Mvua ikinyesha kama hivi tunaongea, tusikimbie, tuwe ndani ya nyumba tuendelee kuongea. Kama ni kuhubiri tuendelee kuhubiri. Hiyo ndio vision yetu, ndio target yetu yenyewe tuko nayo. Kwa hiyo sasa tumekwisha kuona wandugu, mama, tutasaidiana hii kazi.
Shangwe.
Na sisi tunafanya hivi, tunafanya sikukuu, lakini tulikuwa tukifanya mara moja kwa mwaka. Lakini yenye tunataka tufanye kanisa iwe hapa katikati. Kila wiki tuwe tunafanya maombi. Tuwe tunafanya maombi. Hiyo maombi, hiyo vision muiombee, hiyo mawazo yetu muiombee, na Mungu alete baraka. Tumekwisha kuangalia hata tente na kujua bei ya hizo tente, kwa zenyewe zinaomba nani 80,000, kwa zenyewe zinaomba 1,000 ya dola, hivyo kama hivyo. Lakini tunaomba Mungu, pamoja na Mungu atatusaidia. Hata hii kamera munitumie, mkishamaliza nitumie dada. Tuweze kuwaonesha watu kama tuna wengine tunasaidia kufanya hiyo kazi ya Injili, ili watusaidie. Kitu kikubwa, kama wewe ni pastor sijue
Mimi ni mzee wangu.
ni evangelist bwana yako, kitu kikubwa nikwambie, ukiona hiyo kanisa iko katikati ya hawa watu, hiyo ni baraka kubwa. Hapo ni kusema Mungu yuko katikati yao. Watu wakiongea kila Sunday, mnaongea, mnakutana, mnazungumza, hiyo italeta baraka, na hata hawa wataokoka wengi, na wengi watakuwa mapasta na wabishop. Samueli na hii mandevu yake atakuwa bishop, Bishop Samueli Kitonga. Sasa hizo ndoto na hiyo mawazo na hiyo maombi, Mungu wa mbinguni usikilize. Acha niombe Mungu. Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusanti na ninakushukuru kwa sababu ni wewe umependa ya kwamba jina lako liinuliwe katika jioni ya siku ya leo. Ninaombea mama naitwa nani? Anaitwa Clarice. Mungu mubariki hiyo roho iliyo ndani yake, uweze kuibariki na hata uweze kufungua mibaraka. Ulisema ukikunja mikono watu wanakuwa na njaa, ukikunjua mikono watu wanapata chakula. Kunjua mikono kwa Clarice Ili aweze kupata baraka na hiyo baraka aweze kuwabariki wengine. Asante kwa sababu Mungu, sisi tunatembea tu kwa imani, lakini wewe ndio unaona tunaenda wapi, na una ahadi zako ambazo uliahidi na utazitimiza kwa wakati wako. Mungu ninakushukuru, Mungu ninakuaminia, ninajua hatuende bure, ninajua hatuhangaike bure, ninajua ahadi zetu zote zinajulikana na wewe, na ile ambayo tunataka si kwa sisi binadamu, lakini kwa mapenzi ya Mungu, na yale uliyoyaahidia utayatimiza kwa wakati wako. Tunakungoja, tunakusifu, tunakusanti, tunakuinua, jina lako litukuke katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina, amina.
Sawa, asante. Praise and worship. Praise and worship in action, si ndio?
Yes.
Praise and worship in action.
Yes.
Without matendo hakuna kitu kinaweza fanya. Praise and worship in action. Ni tumeanza sasa, mtakuwa mnanisaidia kwenda kuangalia children's home. Nachezanga nao huko.
Tutakuwa tunaenda pamoja.
Ya, naendanga sana.
Lakini hivyo ndivyo vizuri.
Wewe unajua tukaa kwa msitu. Tumekaa kwa huo msitu.
Bakitamea tena. Tata yote. But niko na kakutoka kidogo. Acha hiyo kujaneta kunyoe.
Sawa.
Nigende. Yesu we, cyagiye naribagiwe. Twarazamutse turasamara turibagirwa.
Hey, kata kuchini.
Abantu uribuka we.
Ndio. Tuone kwanza
Nzaza tubisubiremo.
Bamuhaye agasingo na none bari bamubona.
Wa muntu? Nabajije ngo neza arambwira ngo sinzi, ngo hari umukobwa ngo wabaye amakuru ngo yuko ngo ashobora kuba aba mu mujyi, ngo ariko ngo ntibanabizi neza.
Acha
Njye sindagiye.
Sawa mama, Imana iguhe umugisha. Wakoze.
Namwe mwakoze kujya kureba abantu.
Hiyo na mabada
Ese Mama Jesi?
Saa hii tuko tunanyolewa.
Mama Jesi?
Wikoresha telefone se.
Ngusabe akantu. Ufite 100 kuri fone? Hari ufite?
Wari ngo nkwishyure? Ntabyo mfite chérie, niryo rya rindi nahise ngura amata.
Ade.
Asante, tutaongea. Umefanya vizuri. Ngo mvuge kuri telefone.
Wewe warikodinze nubwo sawa.
Nari navyibagiwe. Uretse kubera wifi.
Ndakumpigia.
Nataka kusema kitu kamoja tu. Reka mbanze mfunge wifi. Wifi irimo irankoroga. Iguma izana ama message. Nakuja, baki hapo kidogo. Yeah. Sorry God. No, ndango byifunze. Yeah, hapa tumefika Kasaruni.
Icara ntari, icara icara meze neza.
Hapa tumefika Kasaruni. Yeah. Tumekuja na hiyo nini ya Praise and Worship in Action. After from there we were tumekuja huku kunyolewa. Kuna wenye wamesema ati wako na nywele mingi, nikawapea hiyo promotion ya kuwanyoa.
Asante.
Ya, ndio maana mmeona hapa, mtaona wananyolewa, wameamua kunyolewa wenyewe, wako na manywele kubwa, wanataka kuwa na nywele kidogo kidogo.
Kama sisi hapa.
Sikia kama ule, sikia ni kama nafanya hiyo.
Ni kubwa.
Ni kubwa lakini ameamua kunyolewa akae smart. Sawa.
Mimi nimeshanyolewa.
Sawa ngako bro.
Bro, nataka naenda misumari tumalize hiyo. Unajua ni